Tuangalie katika upande wa taarifa nyingine ambapo jeshi la polisi jijini Dar es Salaam linawashikilia watuhumiwa 1065 pamoja na silaha mbalimbali kufuatia misako iliyofanyika kwa nyakati tofauti mkoani Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam hii leo, kamanda wa polisi mkoa wa Dar es Salaam Simon Sirro amesema watuhumiwa hao wanahusishwa na vitendo vya uhalifu kupitia kikundi kinachojiita Mbwa Mwitu pamoja na watengenezaji wa pombe haramu.
Tofauti tofauti katika maeneo mbalimbali ya jiji Dar es Salaam. Aidha, tarehe 21 mwezi wa 7 2017 majira ya saa 10 za jioni huko maeneo ya Jangwani Sea Breeze, jeshi la polisi kanda maalum wa Dar es Salaam walipata taarifa kuna kundi la vijana wanajiandaa kwenda kufanya ujambazi. Kwa hiyo katika ufuatiliaji uliofanyika, kwa bahati mbaya niseme tulichelewa kufika eneo lenyewe. Kwa hiyo tulipofika walikurupuka wakakimbia wakawa wameacha hiyo silaha ambayo ni gobore. Lakini pia tarehe 16 mwezi wa 7 2016 mpaka tarehe 19 mwezi wa 7 2016 lita 952 za gongo maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Kati ya hizo lita 420 zilikamatwa huko maeneo ya Kinzuli Wazo Hill. Aidha nizungumzie, tumekuwa na changamoto ya uporaji wa simu kutokana na malalamiko mengi ya wananchi. Kuna watu walikuwa wanatumia pikipiki, akipita na kuta unasikiliza simu, anapita na pikipiki anakunyang'anya. Kwa hiyo tumefanya operation baada ya kuunda timu ya watu wachache kushughulikia hiyo. Kwa hiyo kuna simu takriban 12 nasikia zimekamatwa. Kwa hiyo kukamatwa kwa vinara watatu ambao sugu na wenzao wapatao wanane wezi wa simu wanatumia pikipiki boxer kupora simu, kukamatwa kwa vifaa vya wizi maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dar es Salaam.
Kuhusu uhakiki wa silaha, kamanda huyo wa kanda maalum ya Dar es Salaam amesema jumla ya silaha 14,107 zimehakikiwa kutoka kwa wamiliki 11,604. Kamanda Sirro pia ametoa wito kwa wazazi nchini kujitahidi kuwalea watoto wao katika maadili mema ili kuwaepusha watoto hao kufanya vitendo vya uhalifu nchini.
Ni ajira, amemaliza mtoto darasa la 7, hajaendelezwa na wazazi wake, matokeo yake kunakuwa na haya makundi. Lakini wengine wakuta wazazi wao ni wazuri tu, anataka kuwaendeleza, mtoto tu ameingia shule darasani, anataka kusoma, anakwenda kwenye makundi. Kwa hiyo kuna sababu nyingi za kuwafanya watoto kumi nje kumi ndani. Lakini ninachosikitika ni watoto wadogo ambao kwa kweli bado wazazi wao wanaweza kumdhibiti. Sasa kama mtoto anarudi nyumbani kwako saa 9 za usiku, mtoto ana miaka 14 15, si lazima umuulize mwanangu unatoka wapi? Hivi kweli watoto wale wametushinda miaka 14 15, unaweza kumdhibiti ndani ya nyumba ukamwadhibu angalau ukamrekebisha?